Sema ndiyo Bwana, kwa sababu leo ndiyo siku aliyoifanya Bwana. This is the day that the Lord has made for your life. You will rejoice in it and be glad in it. Say amen in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nisikilize, tutamwangalia mtu mmoja kwa ufupi kidogo kama role model wetu wa ujumbe wa leo. Sema amen. Naaman, jemedari wa jeshi la Sham. Tutamwangalia kwa kifupi, kwa kipande kipande, na Bwana alete kila neema na kila mafunuo kumwelewa, ili asiwepo hata mmoja atakayekwenda kukosa muujiza wake siku ya leo. Weka pembeni chochote kile ambacho kimekuwa kikikupa mashaka. Imani haihitaji mashaka. Imani haihitaji wasiwasi. Imani haihitaji kuwa na hofu. Imani inahitaji ujasiri. Sema ujasiri. Sema ujasiri. Ujasiri wako mbele za Mungu na kwa changamoto ulionayo, ukiamini kwamba Mungu anakwenda kutenda, leo ndio siku yako. Sioni msafara wa mazishi wakienda kuzika familia yako au wewe mwenyewe. Ninaona msafara wa watu wakishangilia juu ya baraka zako, wakishangilia juu ya maisha yako, wakishangilia juu ya mafanikio yako. Wanaulizana, wanasema, huyu naye ameinuka lini? Huyu naye amefanikiwa lini? Ukikaa na mtu ajielewielewi, mwambie simama, nenda nyumbani kwako. Ukikaa na mtu amekaa na shangaa shangaa, huenda ikawa hajatumwa kwa ajili ya Nabii Suguye. Mimi niko na watu ambao wamechangamka. Ukikaa na mtu ambaye amezubaazubaa, muulize umefuata nini? Nenda kwako. Haleluya! Nimetumwa kwa mtu ambaye anaelewa yuko wapi. Hapa sio msibani, hapa sio mazishini, hapa sio kwenye dini fulani, hapa sio kwenye dhehebu fulani. Hapa ni mahali ambapo Mungu yupo, ni mahali ambapo Yesu yupo, ni mahali ambapo anahudumia watu wake wote pasipo ubaguzi wowote. Mwambie mwenzako, changamka. Hapa ni nyumbani kwa baba yako. Hapa ni nyumbani kwa Mungu aliyekuumba. Changamka. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Asikubabaishe mtu yoyote. Kama ni mwenyeji mwambie na mimi ni mwenyeji vile vile. Kama ni mwenyeji mwambie na mimi ni mwenyeji vile vile. Maandiko yanasema kwa kuwa sisi tu wenyeji wa nyumbani mwake Mungu. Tu wenyeji wa nyumbani mwake nani? Ukifika hapa ni mara yako ya kwanza umefika, ya pili, ya ngapi, wewe ni mwenyeji. Mwambie mwenzako karibu sana mwenyeji mwenzangu. Uwe hai. Uwe hai. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5, tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 4 pekee. Tutajikita kidogo katika kuangalia hapo. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake. Hebu sema alikuwa mtu mkubwa. Sema tena alikuwa mtu mkubwa. Sijasikia bado. Ndiyo. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa. Sema mwenye kuheshimiwa. Sema tena mwenye kuheshimiwa. Ndiyo. Na mwenye kuheshimiwa kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Sema kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Sema kwa mkono wake walishinda maadui, waliwapiga maadui. Kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita. Sema hapo, alikuwa hodari wa vita. Sema tena, alikuwa hodari wa vita. Aha. Tena alikuwa hodari wa vita. Lakini hiyo lakini inayokuja inataka kufuta yale yote mazuri ya nyuma. Lakini alikuwa mwenye ukoma. Lakini alikuwa mwenye ukoma. Mstari wa pili, na Washami walitoka vikosi wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, yani mkewe Naamani, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyotoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Naomba tuishie hapo kwanza, niangalie kidogo. Biblia inatupa ripoti ya Naaman, kamanda wa jeshi la Sham au jeshi la Syria. Sham ndio Syria ya leo. Sham ndio Syria ya leo. Kamanda huyu wa jeshi la Syria au la Sham, Naaman, maandiko yanasema alikuwa mwenye cheo mkubwa mbele ya bwana wake. Maana yake nini? Ukimtoa mfalme wa Syria au wa Sham, anayefuatia alikuwa Naaman. Ungeweza kumpa nafasi kama makamu wa rais. Kama anaondoka, nchi inasimamiwa na yeye, maamuzi yote anayasimamia yeye. Alikuwa msaidizi wa karibu wa mfalme wa Syria. Uwe hai, uwe hai. Maandiko yanasema Naamani pamoja na cheo chake, lakini Bwana alimpa uwezo, ufahamu, weledi, ujanja kwenye vita. Mikono yake ikienda vitani na wasaidizi wake, haijalishi nchi ilikuwa na uwezo kiasi gani wanaokwenda kuikabili, walikuwa wanashinda wao vita. Maandiko yanasema Naamani alikuwa hodari katika vita, hodari, shujaa katika vita. Pamoja na usaidizi wake kwa mfalme, alikuwa hodari wa vita, shujaa wa vita. Tena maandiko yanasema alikuwa ni mtu mwenye kuheshimiwa. Mtu mwenye nini? Kuheshimiwa. Alikuwa ni mheshimiwa. Mahali popote Naamani akipita, watu wanaweza wakasimama, wengine hata wakasujudu juu yake kwa heshima aliyokuwa nayo. Maandiko yanasema kule mwisho, Bwana akampa kushinda kwa maadui zake aliyowakabili. Maana yake mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Naamani. Lakini mbele kidogo maandiko yanasema lakini alikuwa mwenye ukoma. Lakini alikuwa mwenye nini? Mwenye ukoma. Tunaweza tukawa na vyeo vingi. Tunaweza tukawa na vyeo vingi. Mkurugenzi wa halmashauri, mkurugenzi mkuu wa kampuni fulani, managing director, Executive director, waziri, mbunge, raisi, mfalme, mtu wa Mungu, Mkristo, Mbudha, Muislamu safi, lakini tukawa tunapitia mambo mabaya yanayoumiza mioyo yetu. Vile vyeo tulivyo navyo, viwe vya kidini, viwe vya kisiasa, havina nafasi, havina uwezo wa kuondoa maumivu tunayopitia katika maisha yetu. Unaweza ukawa na vyeo na watu wakakuheshimu sana, lakini ndani ya nyumba yako hamna amani na mpenzi wako. Unaweza ukawa na fedha, ukawa na mali, lakini afya yako ni mbaya. Mali zako haziwezi kabisa kuondoa changamoto ya afya ulionayo. Fedha zako, nyumba zako, magari yako hayawezi kuondoa ukimwi ulionao, kansa ulionayo, presha ulionayo, kisukari ulichonacho, maumivu ya mifupa ulionayo. Hayawezi, mali zako haziwezi kuondoa uvimbe kwenye kizazi. Mali zako haziwezi kukuongezea nguvu ya uzazi, wewe mwanaume, wewe mwanamke. Hapo ndipo nasema lakini alikuwa na tatizo hili. Alikuwa na mali nyingi, alikuwa na cheo, alikuwa hivi na hivi, lakini ile lakini inaleta dosari kwenye maisha yako, inaleta sintofahamu juu ya maisha yako. Umeona wale wameoana miaka mingi sana katika ndoa yao, wanatembea pamoja, wana amani kweli, yani ukiwaona wanavaa sare sare, lakini hawana mtoto. Umeona wale yani kwa kweli wako kila wakati huku na huku, huku na huku, huku na huku, yani wana amani, wana watoto, lakini usiwaone vile, lakini wana HIV. Nasema lakini haipaswi kuonekana kwenye maisha yako. Lakini haipaswi kuonekana kwenye maisha yako. Mwambie mwenzako lakini lazima iondoke. Mwambie, mwangalie usoni, mwambie lakini lazima iondoke. Ni kweli ana mchumba, lakini hawataona leo wala kesho. Mchumba wake hana fedha za kuolea. Lakini ni kweli kabisa kama unavyomuona, yani akitembea akisimama kama mtu, ila ukifika mwisho wa mwezi kifafa. Kama unavyomuona vile akitembea akivaa, anapendeza, mvizie mwisho wa mwezi, lakini ikifika mwisho wa mwezi yuko chini. Amepata kazi miaka mingi sana, miaka mingi yuko kazini. Huu ni mwaka wa 15 au 16 huu. Huu ni mwaka wa 20 au 25 huu, lakini hajawahi kupanda cheo. Utapanda cheo. Utapanda cheo. Utapanda cheo. Ni kweli kabisa, ana maduka Posta, ana maduka Kariakoo, anafanya biashara za kimataifa, lakini kila siku analia, wanamuibia. Wanamuibia. Kila siku anahesabu hasara pamoja na maduka alionayo, biashara alizonazo, lakini pressure imemshika. Lakini pressure imemshika kwa sababu aliowaweka sio waaminifu. Hao ambao sio waaminifu wanaokuwekea, lakini lazima waondoke. Bwana atawaondoa. Bwana atawaondoa. Bwana atawaondoa. Sema amen kwa jina la Yesu. Lakini yoyote iliyoko ndani yako lazima iondoke. Nasema lazima iondoke. Biblia inasema Naamani jemedari wa jeshi la Sham. Naamani alikuwa ni mtu mkubwa mbele ya bwana wake. Yaani alikuwa ni mwenye cheo. Bwana wake alimpa cheo. Naamani alikuwa hodari katika vita. Naamani alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa.
Naamani alikuwa anawapiga maadui zake akienda vitani, aliletea heshima taifa, aliletea nidhamu taifa. Taifa liliheshimiwa kwa sababu ya Naamani. Watu wa nchi wakawa na nidhamu kwa sababu ya mafundisho na msimamo wake Naamani, lakini alikuwa ni mwenye ukoma. Hiyo lakini haitakiwi kuendelea kuwa ndani yako. Jiulize, jikague, jichunguze. Kuna lakini gani ambayo iko ndani yako? Mbona nina mke, mbona nina watoto, lakini fedha mbona hamna? Mbona nina kazi, mbona nina usafiri, lakini mbona wanawake wanaume wananikimbia? Nikitaka ni wanao mbona hawataki? Lakini mbona afya yangu mgogoro? Lakini mbona sina heshima? Mbona dhalaurika kwa mme wangu hata kama nimeolewa? Lakini mbona wanangu niliowazaa hawa wananidharau? Lakini, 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 hiyo lakini lazima ifike mwisho. Tumechoka kusifia baraka za wengine. Tumechoka kusikia na kusifia baraka za wengine. Ni wakati sasa wa kusikia na kuona baraka zako mwenyewe. Ni wakati sasa wa kusifia na kushika baraka zako mwenyewe. You can't be proud of with someone's blessings. You're supposed to be proud of your own blessings. Hallelujah. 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 Maandiko yanasema kikosi au vikosi vya jeshi la Sham katika operesheni zake siku moja ziliingia Israeli. Zilivyoingia Israeli zikamteka. Kumbuka wana nguvu ya Naaman. Amen. Wana nguvu ya nani? Ya Naaman. Vikamteka binti mmoja kutoka Israeli. Na walivyomteka Naaman kwa ukamanda wake akasema, hey, huyu binti atakuwa house girl nyumbani kwangu. Ah, bosi umesema hamna shida, hamna shida kamanda, hamna shida. Huyo hapo huyo, atakuwa house girl nyumbani kwangu. Kwa hiyo akamchukua yule binti wa Israeli akamweka nyumbani kwake, akamweka na msema, wewe binti, utamhudumia mke wangu, mama mheshimiwa, kaa hapa. Asante, lakini asante anamwangalia, bosi anatoka usaha mikononi, bosi anatoka usaha usoni, bosi nguo zake zinavuja vuja, maji yananuka, ukoma. Kwa sababu ni bosi tu, ngoja nikae. Kwa hiyo nitakuwa nafua hizi nguo zenye usaha, zenye mavidonda ya ukoma ukoma. Oh my God. Binti kakaa. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Maandiko yanasema yule binti akiwa pale amekaa, Naamani yupo kwenye majukumu yake, akamwambia bibi yake, bosi mke wa Naamani, anamwambia, madam, mheshimiwa bosi wangu, mme wako angekuwa na yule prophet, yule nabii wa Israeli, ukoma huu angemponya. I like this statement. Amen. Sikiliza, kuna wakati lazima prophet umpe tu nafasi yake, anaponya. Ana nini? Anaponya. Wewe unasema kwamba anajitukuza, kwani yeye Mungu mpaka aponye? Kwani yeye ni Yesu? Ukimwona prophet umeshamuona Mungu. Ukimwona prophet umeshamuona Yesu. Maana amemvaa yeye, anamwakilisha yeye. Ndio maana miujiza unaiona. Haumuoni prophet kwa upande mmoja tu wa shilingi. Ukimwona Suguye kwa upande mmoja wa shilingi kwamba ni mwanadamu, umefeli. Suguye ni mister kama mwanadamu, Suguye ni prophet kwa maana wakili wa Mungu.
Unaweza kutembea na mimi kama mwanadamu na usipate kitu, lakini na upande mwingine wa shilingi. Huo upande wa shilingi utaupinga wewe kwa wivu wako. Aliyeitwa ameitwa tu, aliyepewa amepewa tu, aliyechaguliwa amechaguliwa tu. Ninajisikia sifa mbele za Bwana kwa sababu amenichagua niyafanye mambo ambayo wengine hawawezi kufanya. Hata kama ukiniiga huwezi kufanana na mimi. Suguye atabaki kuwa Suguye. Ayayayayayaya. Sema ayayayayaya. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Anasema, hebu tuisome, labda mimi nasoma vibaya. Hebu sikiliza haya maneno ya huyu mtumwa huyu. Angalia mstari wa pili. Mstari wa pili na watatu. Anasema na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakamchukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman. Angalia mstari wa tatu. Yule binti anasema sasa, akamwambia bibi yake, yule house girl, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Uje nielewa wewe, sema amen. Hapa sio kwamba nachukua utukufu wa Mungu, hapana. Lazima uelewe kanuni za Mungu zilivyo. Mungu ni Mungu wa itifaki. Anamchagua mtu duniani, anampandikiza mahali ili akitembea aonekane Mungu anatembea, akifanya aonekane Mungu anafanya, akisema aonekane Mungu amesema. Ayayayayayaya. Prophet Suguye akisema ni Mungu amesema, akitembea ni Mungu ametembea, akitoa unabii Mungu ametoa unabii. Ninakwambia leo kwa jina la Yesu, huo ugonjwa ulionao hautauona tena. Umaskini ulionao hautauona tena. Mafarakano ulionayo hautayaona, sema hautayaona tena. Sema ya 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 ya. Uwe hai, uwe hai. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama natoa prophecy kwa mtu, ninamwambia mwezi ujao una miss period. Ana miss period. Kama nayambia mashetani majini kwamba huyu atazaa azai, na wanarespondi wenyewe atazaa, atazaa, waliomshikilia miaka zaidi ya miwili, alafu instantly mwezi unaofuata mtu anashika mimba na hatimaye anazaliwa mtoto. Levels. Huyo anasema hakika hakika bwana wangu, bibi bosi wangu, kama angekuwa na yule nabii wa Samaria angemponya ukoma, angemponya. Hapa Mungu hajatajwa, hapa ametajwa nabii wa Bwana. Ayayayayaya. I have power to heal you. I have anointing to heal you. I have power to deliver you. I have power to bless. Ninaona malaika wa Bwana ananisukuma, ananiambia uko sawa sawa, endelea, endelea, endelea. Saizi Bwana amekaa kwenye kiti cha enzi, amekunja nne, anasema naam Suguye, ndicho ninachokitaka. Yesu anasema mmeniona mimi, mmemuona Baba. Anasema kwa kazi gani mbovu mnanishuhudia kwamba nimekosea? Mnanihukumu kwa kazi ipi? Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani yake. Maana yake ukiona mimi natembea ni Baba anatembea. Ukiona mimi nafanya, Baba amefanya. Mimi na Baba tu mmoja. Baba yangu na mimi tunafanya kazi mpaka sasa. Ayayayaya. Sema levels. Sema tena level. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai.
Yule binti alivyosema vile, mwanamke anasikia. Mke wa Naamani anamwambia, kuna nabii kwenu eh? Yuko tena, yuko Samaria saizi. Yule nabii ni Mwebrania, ni Mwisraeli kweli kweli yule nabii. Yaani angekutana naye, bosi angepona, angemponya bosi. Haleluya. Nina kitu ambacho Mungu amenipa, na kwa yule ambaye hana, akisikia nasema hivi, anatafuta makosa ya kunikamatia. Huwezi kunikamata, huwezi, huwezi, utajikwaa bure tu, utajikwaa. Sema amen. Ninamjua Mungu kuliko unavyofikiria wewe, lakini Mungu ni Mungu wa protocol. Wa nini? Yesu amekuja anasema, lolote muombalo ombeni kwa jina langu. Anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Protocol. Unaweza kusema, huyu jamaa anaongea vitu gani huyu? Amekuja hapa tunasikia tunaongea habari za Musa, nabii mkuu Musa, amekuja hapa Yohana anabatiza. Huyu anasema yeye ni njia na kweli na uzima. Anaongea nini huyu? Hajakaa sama anasema anywae damu yangu na kula mwili wangu ana uzima wa milele. Huyu jamaa vipi anatufanya sisi wachawi? Tukate mwili wake, tunywe damu yake. Huyu si mtoto wa seremala huyu. Levels. Sema level. Nikitoa leso yangu, haijalishi wangapi wanatoa leso kwenye makanisa yao na huduma zao, leso ya Prophet Suguye ni ya tofauti kuliko zingine. Nikitoa maji ya ubavuni mwa Yesu, haijalishi wanatoa maji gani, inaitwa anointing sijui nini, sijui maji nini. Nikitoa maji ya ubavuni mwa Yesu, maji yanayotoka hapa ni tofauti na nikitoa stika yenye picha yangu, sio ya kutangaza WRM, sio ya kumtangaza Suguye. Ikitoka stika Suguye ameweka mkono hivi, maana yake anawaambia adui zako stop. Nakupa ufunuo, sema amen. Ukichukua stika imewekwa mkono namna hii, iwe Yesu yu hai, zindiko la Yesu katika maana yake nawaambia adui zako kwenye hii gari stop, don't touch. Kwenye hii nyumba stop, don't touch. Aliyeko humu ndani stop, don't touch. Sema amen. Kama ni kwenye shamba, maana yake anamwambia stop, usiguse shamba hili. Hatutangazi dini, hatutangazi mtu, hatutangazi kanisa. Tunapambana na shetani anayeonea watu usiku na mchana. Huyo ndio adui yetu. Sema amen. Sema amen. Uwe hai. Sema Naamani lazima atakasike. Sasa mkono wa Bwana pamoja na kwamba ulikuwa juu ya Naamani, kuna point nataka nisisitize hapo, lakini bado Naamani alikuwa na udhaifu. Usiseme mimi namjua Mungu kwa miaka mingi, nimekuwa nikimtolea sadaka kwa miaka mingi Mungu, nimekuwa nikimtumikia Bwana kwa miaka mingi, nimekuwa nikitembea Bwana kwa miaka mingi. Sio tatizo. Tunachotaka hapa ni kuondoa mateso ulionayo, ni kuondoa vifungo ulivyo. Maandiko yanasema kwa mkono wa Bwana Naamani aliwashinda maadui zake. Maana yake mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Naamani. Kwa lugha nyingine, Naamani alikuwa na hofu ya Mungu. Naamani alikuwa anampenda Mungu, si ndio? Ndio maana maandiko yanasema mkono wa Bwana Mungu ulikuwa juu ya Naamani. Mkono wa Bwana Mungu ulimpa neema Naamani kuwashinda maadui. Unaweza ukawa unatembea na Mungu lakini bado vifungo viko pale pale. Unaweza ukawa na dini yako nzuri, kila Ijumaa unakwenda msikitini, kila Jumapili unakwenda kanisani, unafanya na kitubio, unakuwa na sakramenti. Kila Jumapili unaingia kwenye maombi, unapewa na unabii na prophet, unaingia na kwenye mlima, lakini bado mapambano yako pale pale pale. Tatizo ni nini? Kuna kitu hapo unakikosa, level ya mtumishi.